Hapa ni kukualika wewe mpenzi wa burudani ya soka, tukiwa hapa tunazungumza lugha ya soka kwa dakika zote 90. Ngoma imekuwa ngumu zaidi kwa dakika zote 90, lakini mipambano ama michuano ya penalty, changamoto ya penalty imewavusha zaidi, wamekuwa wajanja zaidi kwenye penalty timu hii ya Makontena FC. Unafikiri shida hasa ilikuwa wapi?
Shida kwenye nafasi, huwa ukipata nafasi mbili au tatu unatakiwa angalau upate utumie nafasi moja, lakini sisi tulipata karibia nafasi tatu kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili tulipata nafasi mbili, lakini hatujazifanyia haki. Na wenzetu ni hivyo hivyo pia, kila mmoja timu hizi karibia zinafanana kwa maana mchezo wetu ni ule ule, au hawajafanya chochote na sisi pia hatujafanya chochote langoni kwao na kwetu, lakini kwa vile tumekosa kimchezo dakika 90, ila kama unavyojua unaweza ukakosea dakika 90, lakini unajipanga kwa ajili ya labda kama ingetokea dakika 120 ni sawa, lakini imetokea kwenye mikwaju ya penalty, tumefeli kwenye penalty, na penalty kwa kawaida haina mwenyewe, yeyote anaweza akapata akashinda ama yeyote anafeli. Kwa hiyo sisi ni miongoni mwa watu tuliofeli, lakini yote kwa yote mimi nishukuru tu, hususan nazungumzia labda kwa ukanda wangu wa Bandari Kavu, tulikuwa timu karibia tatu, Magindu, Gumba na Mpera Mumbi, lakini timu zingine zimetoka kwenye mzunguko, tumebaki sisi kwa ajili ya kubeba ule ukanda. Tulikuja kwa ajili ya kubeba ukanda wa Bandari Kavu, lakini yote kwa yote leo tumeshindwa kwa ajili ya makontena. Inaitwa makontena timu pesa, ni timu yenye hela, lakini sisi mnatuita wa maajabu. Kweli hatujafanya maajabu yetu, hilo ni kosa, lakini nafasi unapokosea nafasi mwenzio akija kuikava nafasi yako inakuwa shida, inawezekana ukatoka ama ukabaki kwa kipengele kingine, lakini sisi tumekosea nafasi tulizozipata kipindi cha dakika 90, lakini tukaja pia tukakosea kipindi cha penalty, kwenye penalty tumekosa. Kwa hiyo ni kawaida, huu ni mpira tu, ni mpira una makosa yake, una matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kusare. Kwa hiyo leo tumesare kwenye dakika 90, lakini tumekuja kujiuliza kwa ajili ya penalty, lakini pia kwenye penalty tumeshindwa, tumefeli. Kwa hiyo yote kwa yote niwapongeze wenzetu, walikuwa vizuri kwenye penalty, wameshinda inshallah.
Nikupe pole kwa dakika zote, lakini pia nikuombe na nikwambie tu maandalizi mema zaidi kwa michuano ijayo hapo mwakani.
Tunakaribisha kama mashindano yatakuwepo tena hapa Chahua ama kwa jirani ya hapa pia, tukiwa na mawasiliano mazuri. Ni kawaida sisi popote tunaenda, hata ikiwa Chalinze hapo hapo tunaweza tukaenda Chahua hapa hapo, au kuna sehemu nyingine tukialikwa, tukiona kwamba timu yetu iko vizuri kwa ajili ya usafiri, popote tunaenda, kwa sababu bodaboda ama gari, popote unaenda kwa sasa hivi, miundombinu mizuri, miundombinu safi, tunaweza tukaenda muda wote. Kwa hiyo ni nani Chalinze FM kama watakuwa na mashindano mengine, si tuombe watualike, watusikilize, inawezekana tukawa na nafasi kwa uwezo wa kwenda hadi paka eneo la mchezo. Kama ni mchezo kuna viwanja viwili au kiwanja kimoja kama hiki, sisi tuko tayari muda wote. Hata kesho kama kutakuwa na ligi nyingine itaendelea, karibuni, tupeni taarifa, tunaendelea.
Asante mwalimu.
Asante sana.